Na mtazamaji, unazidi kutazama Darubini moja kwa moja kutoka makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC. Tuangazie bado masuala ya siasa ambapo chama cha Jubilee kimezindua kampeni ya kusajili wanachama kabla ya uteuzi wa chama hicho na mchujo wa vyama. Zaidi ya wajumbe 2000 wa chama cha Jubilee kutoka maeneo bunge 12 watakusanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa jumuiya ya eneo la Limuru. Mtazamaji, wajumbe hao wameahidi kushawishi Wakenya kuwapigia kura wawaniaji wa chama cha Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Huku mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee ukikaribia, viongozi wa chama hicho kutoka kaunti ya Kiambu wamejitokeza kimasomaso kuhakikisha ufanisi wa mkutano huo. Akihutubia mamia wafuasi wa chama hicho huko Limuru, kaunti ya Kiambu, baada ya kuzindua zoezi la usajili wa wanachama wa chama hicho, gavana wa Kiambu James Nyoro alisema chama hicho kimejiandaa kukabiliana na wapinzani wake.
Tuingie kwa hiyo Azimio tukiwa na strength, tukiwa na majority members, ili sasa sisi tuwe na uwezo wa kuongea katika hiyo serikali.
Nyoro alisema kiongozi wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta atazuru kila eneo bunge baada ya mkutano huo wa wajumbe kupigia debe vuguvugu la Azimio la Umoja ili kuhakikisha watu wengi wanaliunga mkono kwenye uchaguzi.
Ametuita twende NDC, tutaenda tusikie na sisi, yeye ni baba yetu. Ile njia atatuambia tufuate, tutafuata, na hiyo tumekubaliana katika mkutano wa leo.
Na tukienda at a national level, vile vile Mheshimiwa Rais ndiye mwakilishi wetu.
Kwingineko, chama cha Jubilee kimeanzisha kampeni kabambe ya kuimarisha umaarufu wa chama hicho inayolenga kaunti zote ndogo 9 katika kaunti hiyo kinapojiandaa kwa uchaguzi wa mchujo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Akizungumza alipokutana na baadhi ya wagombea watarajiwa na vijana kutoka ngazi za mashinani, mwenyekiti wa chama hicho tawi la Nakuru James Karimi alisema kampeni hizo pia zinadhamiria kutangaza maafikio ya Rais Kenyatta ili kukipa umaarufu chama hicho na kukiweka katika nafasi bora ya kushinda viti vingi zaidi.